Yo, what's good my people? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana news ambazo zimekuwa zime blow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu direct zikiwa zinahusu ma super celebrity kutokea kipande cha hapa 255 nyumbani Tanzania Bongo, sehemu pekee ambayo inabidi utumie akili nyingi sana kuweza kusolve vitu so bana. So kuna issue ambayo ikiwa na muhusu huu celebrity na sio mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course amekuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika industry, na anazidi kukua kila siku kutokana kwamba mziki wake bwana unazidi kuelevate kwa asilimia kubwa sana, na tunaona pia mapokezi ambayo ya nyimbo zake pindi akitoa yanakuwa yanaenda viral kwa asilimia kubwa sana. Lakini kuna issue nyingi sana ambazo zimekuwa zikimhusisha huyu superstar, na hii ni kutokana na kwamba kadri ambavyo anavyozidi kuwa mkubwa ndivyo ambavyo pia unajikuta unakutana na vitu vingi sana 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 sana. So especially katika mahusiano yake ya kimapenzi ambayo of course for so long time amekuwa akionekana kwamba dhahiri shairi watu wakimdefine kama ni king'ang'a hivi, ni king'ang'anizi, na hii tuliweza kuona kwa Harmonize akiweza kumtusi Zuchu kwamba ni king'ang'a, lakini pia watu wengi sana walikuwa wanatumia hilo jina kama kuweza kudedicate kwamba huyu ni Zuchu, na hii ni kutokana na kwamba amekuwa akipigwa matukio mengi sana na mpenzi wake, na huyu si mwingine ni Diamond Platnumz ambaye ni moja kati ya maartist wakubwa sana kutokea hapa 255, na katika engo ya music wamezidi kuelevate kwa asilimia kubwa sana, na mafanikio yao yanazidi kuwa makubwa sana kila siku kutokana na kwamba wamekuwa wakiwekeza muda mwingi sana katika muziki, lakini pia wamekuwa wakihakikisha product wanaitoa inakuwa inakubalika kwa ukubwa sana. That's why tunaona mafanikio ya mziki wake bwana umezidi kwenda viral, na jambo ambalo limehappen hata wiki hii limekuwa likienda viral kuhusiana na yeye. Lakini pia ukiachana na hapo, siku ya jana pia ameweza kuonekana bwana kuna jambo jipya ambalo limeweza kutrend zaidi baada ya ngoma ambayo ameweza kushirikishwa na moja kati ya rapper kutokea Marekani ambaye anaitwa YG, na ngoma ikiitwa Street Love imeweza kube streamed sana katika mtandao wa Apple Music, lakini pia YouTube imekuwa na views wengi sana kuliko nyimbo zingine zote. So hii inakuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa ni mbaya sana, na ukimshirikisha basi ana impact kubwa sana katika engo ya music wako na kuendelea kujikuta unaenda viral kwa kiasi kikubwa sana kila siku. So hii inazidi kuleta impact kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia na lifestyle yake kiuzima, kwa sababu hii inamfanya pia hata mpenzi wake ambaye Zuchu kuweza kuona kwamba ni muhimu sana kuendelea kumng'ang'ania Diamond Platnumz, kwa sababu kuna advantage kubwa sana anayokuwa anaipata kuliko disadvantage nyingi sana. Disadvantage ni zile disappointment za watu tu kuweza kumuita kwamba ni king'ang'a na vitu kama hizo, lakini kwenye advantage basi unakuta hata ngoma yake akiweza kutoa ina be supported na Diamond Platnumz kwa kuweza kupostiwa kwenye digital platform zake ambazo zina cloud kubwa ya watu na engagement kubwa ya watu, na wakienda kuangalia basi unajikuta unafaidika sana kwa kuweza kuokota maokoto mengi sana kupitia digital platform hizo na vitu kama hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni bora yako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii issue imekuwa ni gumzo sana na imezidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho of course kimeweza kuchukuliwa serious sana na cloud kubwa ya watu, kutokana na kwamba Zuchu bwana ni kama vile ameanza kuonekana dhahiri shahiri kama anachoka vile na vitu ambavyo vimekuwa vikihappen ambavyo mpenzi wake amekuwa akivifanya, na kuona kwamba neno ambalo anakuwa anaambiwa na idadi kubwa ya watu kwamba ni king'ang'a kwa asilimia kubwa sana linazidi kumuumiza, kwa sababu tumeweza kuona kuna baadhi ya picture ambazo zinaonyesha kwamba Diamond Platnumz aliweza kufunga ndoa ya kisirisiri, na hizi zimeweza kushtua idadi kubwa ya watu na wengi kuweza kushangazwa kwamba ni kweli hii issue iko serious au ni issue ambayo of course imeweza kutengenezwa kama drama hivi, kiki fulani ambayo ilitengenezwa ili mradi tu azidi kuzungumziwa na vitu kama hizo, kwa sababu superstar kama huu sometimes anakuwa anatafuta attention na kuendelea kuwa active, especially right now bwana, katika soko la nje amezidi kupata massive success, so anahitajika kuweza kujikuta kwamba anazidi kuongelewa kila siku. So namna ya kuzidi kuongelewa ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza scenario ambazo zitawaumiza watu wengi vichwa na kuwafanya pia wanaendelea kukufuatilia kila siku. So tukaona baadhi ya picture kama hizo hapo zikimuonesha Diamond Platnumz akiweza kufunga ndoa na vitu kama hizo, lakini hakuweza kuishia hapo pia, kwa kuwa ni mtu ambaye anafanya biashara ya music na huwa mara nyingi anaangalia opportunity, akaona ni bora aende kufanya surprise nyumbani kwa Zari the Boss Lady ambaye huyu ni mzazi mwenzie au ex wake ambaye alifanikiwa kuweza kupata naye watoto wawili ambao wanaitwa Tiffah na Nillan, na mwisho siku issue ilienda viral sana na ikawa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana, na watu wengi waliweza kuiangalia na kuweza kuiongelea kwa ukubwa sana, kitu ambacho of course kikamfanya bwana Diamond Platnumz kuweza kujikuta amerudi kwenye headline kwa asilimia kubwa sana na kwa kasi, kwa sababu grafu yake ilianza kushuka kidogo hivi baada tu ya Komasava kuonekana kama imeanza kupoa hivi kidogo baada ya kurelease, naweza nikasema kutoa ile ngoma yake ambayo amefanya remix na Jason Derulo. So imekuwa ni gumzo sana, na hii imeweza kumchukiza sana mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu kuweza kujikuta ameweza kupanic kwa asilimia kubwa sana na kuanza kuwasha moto mkali sana kwa Diamond Platnumz, akiweza kudai kwamba bwana ni moja kati ya watu ambao wameanza kuleta vitu ambavyo tabia ambazo yeye huwa hazipendi, za kuweza kuona kwamba anamsaliti kwa namna moja nyingine, na kuweza kuona kwamba ile tabia ya zamani aliyokuwa nayo kipindi ana date na Zari the Boss Lady na Tanasha Donna, Hamisa Mobetto na Wema Sepetu ni kama vile inarudi tena ya kuwa na wanawake wengi kwa wakati mmoja, na hicho ndio kitu ambacho huwa yeye anakidisclose na kukikataa kabisa Zuchu. That's why amewasha timbwili ambalo of course kulizima hili bwana litakuwa ni ngumu sana, na sio kawaida yake ya Zuchu kuweza kufanya hivi. Katika mtandao wa Snapchat amekuwa akielezea pia maisha yake huko na kuweka wazi baadhi ya vitu vingi sana ambavyo of course anahisi vinakuwa vina impact kubwa sana kwa upande wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii imekuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana na imezidi kwenda viral na kuchukuliwa attention na idadi kubwa ya watu, kwa sababu impact yake pia inazidi kuonekana kwamba ipo kiutofauti zaidi na inazidi kwenda viral kutokana kwamba hawa watu bwana wanazidi kuendelea kumchanganya sana Zuchu, hasa ambapo wanakuwa wanamuita ile jina la King'ang'a na kuendelea kumfanya pia kujikuta kwamba ana feel katika mazingira ambayo ni bad, kwa sababu anaonekana kama vile matukio ambayo anapigwa na Diamond Platnumz hivi yeye anakuwa anachukulia bado kwamba ni kama mistake labda anazozifanya, na hii ni kutokana na kwamba akiangalia faida anayoipata imekuwa ni kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Kibiashara ya music amezidi kuendelea kufuatiliwa, na hii ni kutokana na ule ukaribu ambao yuko nao na Diamond Platnumz, kwa una faida kubwa ambayo anakuwa anaipata, lakini pia hapo ataendelea kutrend na vitu kama hizo. Lakini pia kuna idea mbalimbali ambazo Diamond Platnumz anakuwa anamshirikisha ili kuhakikisha muziki wake unazidi kuelevate. That's why right now tunakuwa tunaona muziki anaofanya Zuchu unazidi kukua kwa kasi zaidi na kujikuta anaokota maokoto mengi sana kila siku kutokana na ile creativity na strategy ambazo anazipata kutoka kwa Diamond Platnumz. So kumwacha anaona kama vile anaenda kupoteza bahati kubwa ambayo idadi kubwa ya watu imekuwa ikiwish kutaka kuvipata kutoka kwake na kuweza kujikuta kwamba anaishi maisha ambayo yanakuwa kinyamwezi zaidi au subana na vitu kama hizo. So ni gumzo kubwa sana kwa upande wa Zuchu, na ameweza kuwasha moto kwa asilimia kubwa sana kwa Diamond Platnumz, akiweza kumdai bwana aweze kuwa ni mtu ambaye ni honest kwake na kuweza kumsaidia katika vitu ambavyo anakuwa na wish vitaletea impact nzuri. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.